Sherehe za Eid ul Fitr, viongozi mbalimbali wa kidini ya Kiislamu wamejitokeza na kuibua wasiwasi kuhusu mgomo wa madaktari ulioingia siku ya 28 hii leo. Viongozi hao wameitaka serikali kufanya hima na kutatua mgomo huo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Maelfu ya Waislamu asubuhi ya leo walikongamana katika taasisi ya mafunzo ya Kiislamu kaunti ya Isiolo, ambapo waliibua hofu kuhusu Wakenya wanaokumbwa na wakati mgumu kupokea huduma za afya katika hospitali za umma kufuatia mgomo wa madaktari.
Wale sahi wanaathirika ni wale wa chini, kwa sababu wale wako na mali, wale wako na rasilimali wanaenda private hospital. Je, wale wanyonge ambayo rais alikuwa anasema ni Hustler Nation watatibiwa na nani?
Waumini hao pia wametoa wito kwa serikali kukoma kutumia pesa kiholela katika ziara za nje ya nchi na badala yake kuwekeza pesa hizo kuwalipa madaktari.
Serikali inaonekana nalegea, hapana chukua na nguvu mambo ya madaktari kugoma.
Starting from taxation, crisis of the doctors, the road accident. Hii Kenya inaonekana ya kwamba mahali inaenda hatuoni kama ni mzuri.
Jamii ya Waislamu mjini Voi walikongamana katika uwanja wa Moi kwa ibada, ambapo walihimiza serikali na madaktari kusikizana ili kurejeshwa kwa huduma za afya.
Na mwananchi pia anataka kuwa katika siha bora ili apate kutoa huduma zake katika ujenzi wa taifa.
Tu kila mtu ajishushe, na nina uhakika ya kuwa suluhu itapatikana na madaktari watarudi kazi.
Haya yakijiri, viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wametoa wito kwa daktari kukubali kuandaa mazungumzo na serikali.
Lakini sisi tunaomba madaktari mrudi katika njia ya Mwenyezi Mungu, mwahurumie wale ambao kwamba wanawakimbilia nyinyi ili kusudi mwawasaidie.
Warudi nyuma kidogo na serikali pia waone ni kitu gani itaongezeka, kwa sababu at the end of the day we are looking forward to what we call a win-win situation.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ametangaza kwamba kaunti ya Machakos imefanya vyema katika kutoa huduma za matibabu katika hospitali za umma, kwani serikali yake gatuzi imeajiri madaktari wa kutosha kupitia kandarasi ya serikali hiyo.
Kwa sababu madaktari wakikuwa na stand yao, nayo serikali ikikuwa na stand yao, mwananchi ndio anaumia. But the bottom line, watu wakuja wakutane, it must be about give and take.
Some of us have the comfort of being able to go to private hospitals. Millions and millions of Kenyans, they have no voice, they cannot speak, you cannot hear them.
Muungano wa KMPDU umesisitiza kuwa bado mgomo unaendelea, huku wakipania kuandaa maandamano pamoja na wahudumu wenza wa afya siku ya Jumanne na Alhamisi wiki ijayo. Elizabeth Atieno, TV47.